Mtu wewe. Wewe si unajifanya kidume sana wewe. Sasa sisi na wewe tukutane uwanja wa vita. Twenzetu mdogo wangu Niva.
Jasiri wangu, kwa nini leo unalia? Kimekukuta nini mume wangu? Najua haujawahi hata siku moja kunionyesha chozi lako. Imekuwaje leo mume wangu? Ni kitu gani kimekukuta? Niambie.
Ndugu zangu wamekuwa wanyama. Kama unakutana nao vitu, unaona kabisa wananuka damu. Wananuka damu ambayo sio ya utu. Tofauti na nilivyozoea. Leo ukimwona kakaangu Niva na ukimfananisha yule ambaye alikuja akaleta posa kwenu, mimi ndo nikakuwa wewe, ni vitu viwili tofauti. Leo ukimwona dada Mwene jinsi alivyo, utamuona sasa hivi anapasuka na ule mwili wake. Yaani wamekuwa wananuka damu ya watu, wananuka damu ya utu.
Hapana.
Wanakiuka ahadi za wazee wetu walizoziweka kuwa tusiuze mali wala tusifanye chochote walichotuachia wao.
Tunafanyaje mume wangu? Ulikujikwamua katika hili.
Hatuna cha kufanya. Time is too late.
Hapana. Hapana mume wangu.
Kilichobaki hebu nielewe na mimi, kwa sababu mimi ndo najua, mimi ndo nimewaona, mimi ndo nakuwa nao, mimi ndo nazungumza nao kila kitu. Sasa hapo kuna mawili, aidha kupoteza mimi maisha yangu ama kupoteza maisha yao.
Hapana mume wangu. Usiseme hivyo.
Sioni kama kuna
Usiseme hivyo mume wangu, please.
siku moja wakati niko mdogo nilimwona mama yangu akiniambia kitu kimoja kuwa ubinadamu kazi. Nikajua ubinadamu kazi, maana ya hili neno ubinadamu kazi likanipa maana nyingine tofauti. Yaani ukishakuwa binadamu ushakuwa na kazi, utapata tu ajira, wewe maisha yako yatakwenda, utakuwa tu na mshahara kutoka kwa Mungu.
Hapana mume wangu, hapana.
Ndio nikajua hivyo.
Hapana mume wangu.
Ndio, sasa ndio. Ndio. Ndio ndugu zangu, nilozaliwa nao tumbo moja, damu moja. Ndio.
Shemeji huyo. Baada ya masiku tele leo umeamua kunitembelea shemeji yangu. Niambie. Za huko ulikotoka?
Salama vipi?
Poa. Mbona umekuja peke yako? Mwenzio bado ana kazi ama?
Hamna shemeji, samani. Mbona leo kama uko peke yako hapa?
Kiukweli kuna jirani yetu mama yake ana mtoto wake anaozesha. Kwa hiyo itakuwa wameenda kwenye harusi.
Kwa hiyo hamna jirani yeyote yule?
Hakuna mtu yoyote leo, niko peke yangu. Kuna tatizo? Shemeji, mbona sikuelewi?
Shemeji, kweli kuna tatizo.
Kuna tatizo gani?
Shemeji, leo asubuhi nilikaa na M2 sehemu. Wakati tumekaa pale, nikawa nimemwacha nimeenda kufuata vifaa. Lakini issue ambayo imekuja kutokea kwamba kuna gari lilikuwa linatoka pale kiwandani. Sasa dereva wakati anatoka akuangalia nyuma, kwa bahati mbaya akamkanyaga M2. Lakini mbaya zaidi kuwa M2 amefariki dunia. Na hivi ninavyokuambia maiti yake iko mochwari.
Hapana. Hapana, shemeji, hapana.
Mke wangu,
Abe.
hebu njoo mama moja.
Mume wangu vipi leo, mbona mapema?
Hamna, kawaida tu. Hebu naomba uachane na hiyo kazi, kuna sehemu nataka tuende.
Wapi? Maana yani ndio kwanza nimemaliza hapa kufagia, sasa nataka niende sokoni. Tunaenda wapi tena?
Tunaenda msibani.
Msibani? Amekufa nani? Mama? Eh? Amekufa nani? Baba. Mbona uongei? Mume wangu.
Rafiki yangu M2 kafariki dunia.
M2 kafariki?
Naomba uje ujiandae twende msibani.
Wewe toka bwana.
Haiwezekani.
Haiwezekani nini?
Kivipi mgawanyiko? Mgawanyiko gani tumefanya huu mgawanyo gani utugawa bwana?
Wewe unataka mgawanyiko gani sasa wewe? Mgawanyiko gani unaotaka wewe?
Sikiliza nikwambie, sawa?
Ah.
We kwa nini uingie katika urithi wa mali zetu? We kama nani? We kama nani?
Wewe twende taratibu. Wewe hujui mimi kama nani?
Hata kama ni ba mdogo, lakini wewe mali zako si hizi hapa. Sasa unaingiaje katika urithi wa mali zetu sisi za baba yetu sisi? Mimi hizi ni mali zetu mimi na Damwene. Sasa ugawaji gani? Wewe umejigea, Damwene umejigea, mimi ndo umenipunja kabisa kwa nini?
Lazima niingie kwenye urithi kwa sababu mimi ni ukoo mmoja na kaka yangu.
Wewe Damwene, ba mdogo alivyogawa gawa umekubali wewe?
Mimi nimekubali, mimi nimeona tu ni kawaida bwana mdogo, kila mtu kampa haki yake, mimi naona ni kawaida. Wewe sijui unapaniki nini sasa.
Mwene. Mwene. Mwene, nimekutaja mara tatu. Nitakachokwenda kukifanya. Nitakachokwenda kukifanya mimi. Nitakachoenda kuwafanya. Sije mkanilaumu. Yeah.
Sikia, sasa sikia nikwambie. Umtishi mtu yoyote. Na Waswahili wana maneno yao wanasema, usitukane mto ingali mbichi.
Ndio message gani sasa umeongea?
Usitukane mto kabla hujavuka mamba, tayari ushadhulumiwa na mali upati na unifanye kitu chochote.
Wewe, acha mambo yako kijinga bwana. Mimi mgao sijauelewa na nitakachoenda kukifanya mtajua. Yaani mtajua na mtajua.
Ng'ombe hunijui. Yaani wewe tayari ushadhulumiwa.
Ukitaka kujifanya kelele kelele unadhurumiwa na ufanyi kitu chochote.
Baba mdogo wewe achana naye.
Mwanangu, hizi mali ni za kwetu, yule hasumbui, ni kijana mdogo tu. Yaani hasumbui kabisa, tunamtuliza anatulia. Tulia hapa hapa usije ukakutwa na balaa kubwa. Ingia ndani mamangu, nipikie wali, nimenye na machungwa yangu, nitolee mkeka wangu hapo nifanye ibada.